Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Kutokea hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda nikikuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa jijini London nchini Uingereza. Lakini leo tutakwenda kuangazia masuala yafuatayo, hasa kutokana na ile kitu ilikuwa inaitwa Ajenda 21. Je, ulishawahi kuisikia Ajenda 21? Ajenda 21 ni nini? Ilifanyika wapi na ina malengo gani? Coronavirus ni sehemu ya Ajenda 21. Tutawapa majibu. Hebu kaa nasi ili uendelee kutusikiliza ni nini ambacho tumekuandalia. Ajenda 21 ni moja ya mpango madhubuti kati ya mipango mingi iliyopangwa na Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha wanaleta usawa na maendeleo katika dunia, ingawa nyuma yake kuna mambo mengi ya ajabu. Mnamo siku ya tarehe 3 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 1992 katika mji uliojulikana kwa jina la Rio de Janeiro ulioko katika nchi ya Brazil. Na hapa mambo kadha yaliendelea. Mkutano mkubwa ulioandaliwa na Baraza la Umoja wa Mataifa walioupa jina kama Mazingira na Maendeleo, ama kwa jina la kigeni ni Earth Summit. Katika azimio nambari 8 la mkutano huu wa Brazil pamoja na mengine lililoongelea ulazima wa mataifa kuzingatia utekelezaji wa siasa mwafaka kuhusu udhibiti wa muongezeko ama ongezeko la idadi ya watu katika nchi zao. Na azimio hili ndio lilizaa kipengele kinachoitwa Ajenda ya 21. Na kipengele hiki peke yake kina sura ama kurasa 40, lakini pia kina sura 700. Ajenda 21 inaongelea ulazima wa kupunguza watu duniani kufikia hadi bilioni 1, na hiyo kwa tafsiri ni sawa na kufagia zaidi ya asilimia 90 ya watu waliopo hivi sasa. Ajenda 21 inamwaminisha ama inauaminisha ulimwengu kuwa sehemu kubwa ya matatizo tuliyonayo na tutakayokabiliana nayo kesho na kesho kutwa yatatokana na idadi kubwa ya watu iliyopo duniani. Lakini mataifa yapatayo takriban 178 yaliidhinisha maazimio ya mkutano huu wa Umoja wa Mataifa, na bajeti ya kutekeleza maazimio ya mkutano ule zilikuwa zimekwisha tengwa, kwani azma ya Ajenda 21 zilikwisha tolewa maamuzi na Umoja wa Mataifa tangu mwezi wa 12 mwaka 1983. Na mkutano huo wa mwaka 1983 ulikuwa unafuatia maazimio yaliyofikiwa na umoja huo tangu mwezi Juni, yani mwezi wa 7 mwaka 1972. Maana kweli hawa watu wana mipango ya muda mrefu. Wanajua jinsi gani ya kudhibiti ulimwengu hatua kwa hatua. Hawana papara wala hawakurupuki. Mwezi wa 7 mwaka 1992, mkutano uliofanyika Rio de Janeiro ulifikia kikomo. Lakini kabla ya mwaka 92 kumalizika, wanasayansi wa shirika la afya duniani World Health Organization au WHO walikutana nchini Geneva, Uswizi, yani Switzerland, na kutengeneza homoni ama kinasaba kinachoweza kuzuia mimba inayoitwa HCG, na kirefu chake ni Human Chorionic Gonadotropin. Jambo ambalo watu wengi wanashindwa kufahamu yaliyojificha nyuma ya Umoja wa Mataifa dhidi ya dunia ya tatu ni mambo ambayo yenye kusikitisha na kuhuzunisha sana. Jambo la kwanza kubwa ambalo ninataka niwafahamishe, taasisi zote zinazofanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa ni taasisi zinazofanya kazi kwa niaba ya mataifa makubwa ama kulinda maslahi ya wakubwa. Na hapa si wakubwa wengine bali ni taifa la Marekani na washirika wake. Kinasaba ambacho kimetengenezwa Kwa siri kinasaba kilichotengenezwa kwa uficho wa hali ya juu, huku kilichokuwa ndani ya kinasaba hicho kikifichwa na kupandikizwa ndani ya chanjo inayoonekana kuwa ni chanjo aidha ya kuzuia saratani ama chanjo ya kuzuia tetanus. Hali Umoja wa Mataifa wakionekana kutokuwa na majibu ni wapi hasa chanjo hii inafaa kuwekwa ama kinasaba hiki kinafaa kuwekwa, walikitumbukiza na wakafanya mpango huu kwa siri sana, jambo ambalo wengi hatukulifahamu. Je, mnataka kufahamu ndugu zangu? Ngoja niwafahamishe. Baada ya kumalizika kwa kutengenezwa kwa chanjo hizi ambazo zimewekwa kinasaba hicho chenye kuzuia mimba ama kushika uzazi, mwaka 93 chanjo hizi zilipelekwa nchini Nicaragua, lakini pia wakazipeleka Filipino, wakazipeleka Mexico, lakini pia baada ya kuzipeleka huko na baadaye wakazipeleka Afghanistan, wakazipeleka na India pia. Na hapo baadaye tena zikaingia nchini Kenya wakisema ni chanjo zinazoweza kuzuia tetanus. Lakini baada ya kumaliza Kenya, nina wasiwasi chanjo zilizoingizwa pia katika taifa la Tanzania walizozisema ni chanjo za kuzuia saratani ya shingo ya uzazi, ni chanjo hizi hizi zilizowekwa kinasaba cha kuzuia uzazi. Maana walioziweka chanjo hizi, walioweka kinasaba kile, njia na taktiki zilizotumika kuwahadaa wengine ikiwemo hata Kenya, ndizo hizo zimetumika kuwahadaa hata Watanzania. Naam, ninapoelekea katika kufanya hitimisho, na sasa nataka kurudi kuzungumzia kirusi ama virusi inayojulikana kwa jina la corona. Virusi ambayo imepewa hadhi kuliko hata hadhi iliyoko nayo hiyo virusi yenyewe. Virusi ambayo imewaaminisha watu uongo usiokuwa na kichwa wala miguu. Lakini lengo ni lile lile, kama ambavyo walivyokuwa wakinadi kansa, kama ambavyo walivyokuwa wakinadi Ebola, kama ambavyo walivyokuwa wakinadi magonjwa mengine, ndio sasa wamerudi kufanya biashara ile ile ya hawa virus, ambapo suluhisho lake ni lazima wakupatie chanjo ambayo imekuwa ni biashara kubwa ya mataifa yaliyoendelea. Hivi tunavyozungumza, baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani yenyewe tayari wameshafanya utafiti wa kugundua chanjo inayoweza kukabiliana na ishu ya virus huyu wa corona. Na biashara, Waswahili wanasema ni matangazo. Bila matangazo biashara haiwezi kuuza, na ndicho kinachofanywa. Kama ambavyo mlisikia Tanzania na maeneo mengine ya Afrika walitangaza sana kuhusiana na mlipuko wa saratani ya shingo ya kizazi, lakini lengo ni kufanya biashara ya haya mataifa makubwa dhidi ya chanjo walizozitengeneza, ambazo ndani ya hizo chanjo kuna hicho kinasaba kinachojulikana kwa jina la HCG. Ni kinasaba hatarishi kwa maisha ya binadamu na kwa maisha ya watoto wa kike wote. Lakini kuna maswali machache ya kujiuliza. Chanjo zinazotengenezwa katika kuja kuzuia eti hichi kinachoitwa ni corona, tuna uhakika gani na usalama wa hiyo chanjo yenyewe? Hii ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, tujiulize kipindi hiki cha muda ni tofauti ya muda gani toka huyu virus aanze kufanya ukorofi na leo hii tayari chanjo imeshapatikana? Ni masuala ya kujiuliza kweli kweli. Ama ni jambo ambalo tayari walikuwa wanalijua, wameshaliandaa kwa muda mrefu, wakatafuta suluhisho ili inapofikia wameliachia lile tatizo wawe tayari na suluhisho. Ndugu zangu, naomba niwarudishe kwenye mkutano wa Ajenda 21 uliofanyika kule nchini Brazil. Lengo lake lilikuwa ni kupunguza idadi ya watu angalau kwa 90%. Na hiyo ni taski ambayo walipewa yale mataifa yaliyoweza kusaini ule mkataba, yani zile nchi 178 zilisaini ule mkataba, aidha kwa kujua ama kutokujua. Nani anaweza kuniaminisha leo kwamba hawa Umoja wa Mataifa hawahusiki na udhalimu wa hii coronavirus? Simuoni hata mmoja. Lakini pia nani anaweza kuniaminisha kwamba hii ni bahati mbaya, si mpango uliokuwa tayari umeshapikwa na kuratibiwa vizuri? Nina mashaka. Lazima tupime uwezo wetu wa kuelewa na kuona mambo. Afrika ikisimama kwa pamoja tutaweza.
Naam, na kufikia hapo basi ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki maridhawa kabisa ambacho tumewaletea leo, na mimi niseme tu sina la ziada kutokea hapa studio. Nitakusanya kila kilicho changu ili niweze kuwapisha wengine katika kufanya maandalizi ya vipindi vingine. Mimi kutokea hapa ni Simon Mzwanda ndani ya luninga yako ya TanAfrica TV. Tukutane tena wakati mwingine, asante.